Lakini ndugu zangu, napenda sana niwakumbushe na niwaombe sana, tunapokuwa katika maeneo mbalimbali, tumekaa tumepumzika, mara kadhaa nimekuwa nikikemea kwa wale ambao huwa nawakuta lugha ambazo huwa zinapelekea au kuashiria uvunjifu wa amani. Unaweza ukazungumza neno mkabishana, mkasigana, tunakoishia tunaishia mahali ambako sio kuzuri. Niwaombe sana na niombe nitoe rai, tukio lililotukuta ni zito, ni gumu, halifurahishi hata kidogo. Sasa una taarifa za kutosha, tuleteeni, wafikishieni vyombo vya dola waweze kuzifanyia kazi. Lakini huna taarifa za kutosha, niwaombe sana tuwe watulivu katika kipindi hiki. Haifurahishi, haipendezi, inasikitisha. Kama imekuja kosta iliyochukua watu 80 ambao mdogo wangu mwanangu Luka aliweza kuwaajiri, utaona kabisa ni namna gani tumepoteza kijana mpambanaji, mpiganaji wa umri huu, aliweza kuajiri vijana wengi. Hao ni Sumbawanga, bado hapa Njombe hakuna ambaye hakutambua mchango wake mkubwa ndani ya serikali na kwenye jamii.
Jambo la pili nisisitize kama alivyokwisha sema afisa tarafa na wengine waliotangulia, tumekuwa na maneno mengi sana kila jambo linapotokea. Tuwaombe sana. Kuna mambo ambayo tunaweza sema hata tukiongea si shida sana, lakini kwenye jambo linalohusiana na kifo tuombe wana Njombe tuwe watulivu. Ameshasema afisa tarafa hapa, jambo hili liko kwenye vyombo vya dola. Kwa tuombe dola ifanye kazi yake, sisi wananchi tusubiri taarifa kutoka polisi itakavyosemwa kutokana na kifo cha mwenzetu.
Ameajiri vijana wengi, ametoa huduma nyingi na amekuwa mlipa kodi mzuri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejisikia vibaya sana na tutakuwa nanyi wakati wote wa maombolezo.
Lakini hawa watu inaonekana walikuwa na confrontation kwamba huyu ambaye ni mtuhumiwa yeye alikuwa ni mteja katika hiyo baa inaitwa Talent. Sasa katika hali ya kupata huduma alimuita yule aidha ni mmiliki au ndio manager, sijajua, sijapata taarifa vizuri, kwamba wewe mhudumu, alikuwa alimuita kwa jina la wewe mhudumu. Sasa yule kile kitendo cha kuitwa yeye mhudumu nafikiri kilimuibara, kwa akaanza kugombana na yule mteja. Kwa baada ya kugombana na yule mteja, yule mteja nafikiri aliona kwamba hatoweza kupigana naye kawaida. Kwa hiyo alitoka nje akapanda gari yake akaenda nyumbani kwake, ambao anasema ni maeneo ya uwanja wa ndege. Lakini baada ya muda alirudi na kisu. Alirudi na kisu na kumvizia yule jamaa na kumchoma nacho tumboni. Kwa hiyo wananchi walioko pale ambao walikuwa ni wateja waliweza kumdhibiti yule mtuhumiwa na kutoa taarifa kituo cha polisi, ambao polisi walifika na kuweza kumkamata. Ila yule majeruhi alikimbizwa hospitali, lakini kabla hajaanza kupata matibabu akafa.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia.
Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.